Hujambo mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ni mimi msimulizi wako Muhidin Ali. Nimekuandalia endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Historia ya mmoja aliyekuwa rais wa Nigeria, Olesegun Obasanjo. Kwa jina kamili anajulikana Matthew Olesegun Aremu Obasanjo. Alikuwa jenerali mstaafu wa jeshi la Nigeria aliyekuwa rais wa Nigeria mara mbili mwaka 1937 tarehe 5 Machi. Awamu yake ya kwanza ilikuwa kama rais wa kijeshi kati ya mwaka 1976 hadi mwaka 1979. Alafu awamu yake ya pili kama rais aliyechaguliwa na wananchi kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2007. Obasanjo alizaliwa katika kabila la Wayoruba, akalelewa kama Mkristo wa Kibaptisti. Mwaka 1958 akajiunga na jeshi, akapanda ngazi haraka. Mwaka 1967 hadi mwaka 1970 alishiriki katika vita dhidi ya Biafra. Baada ya uasi wa jeshi chini ya Murtala Muhammad mwaka 1975 alipewa cheo cha makamu wa rais. Mwaka 1976 Muhammad aliuawa na wapinzani ndani ya jeshi walikosa kumuua Obasanjo pia. Obasanjo aliweza kukandamiza uasi, akateuliwa na halmashauri ya kijeshi kuwa rais mpya. Alitumia nafasi yake kuandaa uchaguzi wa mwaka 1979, akakabidhi madaraka kwa rais aliyechaguliwa Shehu Shagari. Kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1995 alikuwa na vyeo mbalimbali vya kimataifa, akagombea nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, halafu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Transparency International TI. Dikteta wa kijeshi Sani Abacha alimfunga gerezani kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 1998. Wakati wa uchaguzi baada ya kifo cha Sani Abacha, aligombea urais kama mgombea wa chama cha People's Democratic Party, akashinda akawa rais tena tangu mwaka 1999. Mwaka 2003 alirudishwa madarakani. Obasanjo alijaribu kubadilisha katiba ili aweze kuwa na nafasi ya tatu, lakini hakufaulu. Hakufaulu kupata wabunge wa kutosha wa kubadilisha katiba. Katika kura ya mwaka 2007 alisimama upande wa mgombea Umaru Yar'Adua aliyechaguliwa. Kukabidhi kwa madaraka kutoka Obasanjo kwenda kwa Umaru Yar'Adua kulikuwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika, mara ya kwanza katika historia ya Nigeria ya kwamba marais wawili walichaguliwa na wananchi na waliweza kufuatana pamoja. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.